Haijafa, na mimi nawatia moyo kuwa hakuna sababu ya ndoto nzuri hii kufa. Hamna budi kuweka mikakati madhubuti ya kuitekeleza ili isiishie kubakia ndoto tu. Ushauri wangu, shirikianani na serikali, shirikianeni na serikali. Dr. Selela amesema yeye anasimamia utamaduni na Kiswahili ni sehemu ipo kwenye majukumu yake. Yeye ni mjumbe wa WAKITA, kaeni mzungumze, lakini shirikiana wadau wengine. Wadau wengine mnaweza kushirikiana, kwa sababu kama tunataka kuendeleza Kiswahili, Wajerumani wale wana kitu kinaitwa Goethe Institute. Goethe Institute ni kituo cha utamaduni cha Ujerumani, wanajifunza Kijerumani na mila za Kijerumani. Hapa zamani kituo kilikuwa pale IPS building, sijui kama bado kipo. Unajua maisha yetu wengine sasa hivi hata kutembea hatutembei, hatujui kinachoendelea, lakini hivyo hili jambo zuri kweli. Sasa kaeni na wizara, kaeni na wanawadau mbalimbali, muone fanya ile joint venture tu, mnaanzisha taasisi kubwa, eh? Mnafundisha Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili, eh? Yaani jambo zuri kweli kweli. Hili wazo muhimu litakapotekelezwa, basi kituo hicho kitabaki, kitatoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya lugha ya Kiswahili na taifa letu kwa ujumla. Katika ndoto yenu hiyo, mnafikiria kituo hicho kikubwa kiwe na vitengo anuai kama vile madarasa ya kufundisha Kiswahili kwa wageni, idara ya ufasili na ukalimani, maktaba, sehemu za kufanyia mijadala, kumbi za mikutano na makavazi. Kwa maoni yangu, wazo hili linahitaji hatua kadhaa, si jambo la mara moja, linahitaji hatua kadhaa. Na la kwanza, mpate mahali pa kujenga hicho kitu. Serikali wakishakubali hili wazo jema, serikali itawasaidia kupata mahali. Serikali si imehamia Dodoma, baadhi ya majengo hapa ana shughuli gani? Eh, sasa ni jinsi mnavyocheza karata zenu tu, waridhisheni eh. Lakini pia profesa yuko hapa, zungumza chuo kikuu cha Dar es Salaam, mnaweza kushirikiana. Nasema hivi, nyinyi mkikaa hivi mkizani kama mko peke yenu, ni maarifa tu. Na wewe shemeji yangu, alikuwa na shemeji yangu. Sasa shemeji yangu kwanza hodari sana wa kusema. Zungumzeni nao kabisa, yaani ni vitu ambavyo kwa Kiingereza we need this institution. Taasisi hii inahitajika, kituo hiki kinahitajika. Sasa jengeni hoja. Hmm? Sasa nyinyi mna wasomi wazuri kina Profesa Mtembe, eh? Wataeleza andiko zuri, maana usiende kule kwenye kuzungumza na serikali sema sisi WAKITA, sasa WAKITA ndio nini? Mnakita kitu gani? Eh? Ah, sisi ni WAKITA wa Kiswahili. Ah, sasa Kiswahili mnakikitaje? Eh? Lakini mkieleza, msiende hivyo kwa maneno, tengenezeni andiko Lililokamilika, kwa Kiingereza concept note, inaelezea dhamira iliyokuwepo na mnataka kuitekeleza vipi na mnaomba msaada wa namna gani kutoka kwenye serikali au taasisi yoyote mnayotaka kushirikiana nayo. Kama mtakuwa mmeshapata ardhi yenu sawa, lakini hata huko kwenye ardhi serikali inaweza kuwapeni ardhi, lakini si lazima mkawaridhishe mnaitaka ya kitu gani, kwa sababu pia kuna watu wanatoa ardhi alafu wanageuza madalali wanauza. Kwa ni vizuri hiyo, tengenezeni vizuri, fanyeni kazi hiyo vizuri, naamini mtaweza. Nasema haya kwa sababu kama nilivyosema, mimi ni mpenzi na mwenzenu kindakindaki kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Limegusiwa hapa na nadhani katibu wa BAKITA. Nilipokuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, tulikaa na wenzangu, kwa sababu ile katiba ya Umoja wa Afrika ina kipengele kinachozungumzia lugha za kutumika, ukiacha Kiingereza na Kifaransa ambayo ndio lugha za asili, lakini unaweza kutumia lugha yoyote ya asili ya Afrika. Kwa hiyo tukasema sisi tutumie fursa hii, hebu tupenyeze Kiswahili. Kwa hiyo tukaanzisha huo mjadala. Haukuwa rahisi sana, ulikuwa mjadala mgumu kukubalika kwamba Kiswahili kitumike, na waliokuwa hawatuungi mkono ni wale ambao tulizani ni marafiki zetu sana, ambao tulizani kwamba tuko karibu nao sana. Balozi wetu wakati ule Charles Kileo, Mungu amrehemu, pale Addis Ababa, akaniambia, Rais, waziri, hili jambo hili naona limekuwa gumu, tuliache. Kaambia haliachiki, lazima tuende nalo. Lakini waliokuja kutuunga mkono ni watu tusiokuwa tumewategemea kabisa. Tuliunga mkono na Mali, tuliunga mkono na Senegal, tuliunga mkono na Profesa Wole Soyinka wa Nigeria. Na Profesa Soyinka, wakati mjadala ule unaendelea, aliandika article ya kuchagiza matumizi ya Kiswahili Afrika. Na katika moja ya hoja zake akasema Kiswahili ndio lugha pekee inayoweza kutumika. Alisema ukichagua lugha yoyote ya Nigeria, ya kabila lolote la Nigeria, kutatokea vita vya wenyewe kwa wenyewe kabla hata hamjakubaliana juu ya lugha kutumia. Na mmoja ambaye alikuwa haungi mkono sana ni balozi wa Nigeria pale Umoja wa Afrika. Tukawa tunampelekea article ile, soma hii ya Nigeria mwenzako. Tumepambana nalo lile, hatimaye tukafanikiwa. Lakini wakati wetu tulikuwa tunaomba nini? Tunaomba itumike. Tunaomba Kiswahili kitumike kwenye mikutano. Kwa hiyo tukaambiwa masharti yake, kama nchi yoyote inayotaka lugha yake itumike igharimie ukalimani. Na AU inasema kwanza lazima AU ikubali, baraza la mawaziri ikakubali. Kwa rasmi ni uamuzi wa Umoja wa Afrika. Sasa tukasema sisi tulizani kwamba wakishakubali maana yake watagharimia. Hapana. Nchi inayotaka kwa lugha yake itumike igharimie lugha hiyo.
Na rais wangu Mzee Mkapa akasema, waziri, tuendelee. Kwa hiyo tukasema sisi tutagharimia, tukatengeneza timu ya wakalimani iliongozwa na Profesa Swila, si kama yupo hapa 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 chuo leo hayupo. Yeye Profesa Swila ndio akaunda timu ya wakalimani. Kwa kila tulipokuwa na vikao vya Umoja wa Afrika vya mawaziri wakuu wa nchi, timu yetu inakwenda, tunaigharimia wenyewe na gharama kubwa, dola 800,000 kwa mwaka. Lakini tukasema wacha tugharimie, hatimaye manufaa yake. Sasa ikishatoka kwamba inatumika kwa ajili ya ukalimani, kinachofuatia ni kutumika kama lugha sasa ya mawasiliano ndani ya Umoja wa Afrika. Ndio kwamba sasa ni documentation. Ndio uamuzi uliofanyika mwaka 2022 kwamba sasa Kiswahili kitaweza pia kutumika kwa maana kwamba katika kila document inayoandikwa pale Umoja wa Afrika lazima itafsiriwe kwa lugha zinazotumika pale. Kwa Kiswahili, kwa sababu kwanza ni Kifaransa na Kiingereza ndio original. Wareno walipofanya walitumia utaratibu kama huu wetu, na tuliambia hivyo wenzenu Wareno walipoingiza Ukireno waligharimia, na nyinyi mnataka Kiswahili mgharimie. Basi sasa imekubaliwa ndio lugha rasmi ya Umoja wa Afrika. Kwa hiyo kila document inayoandikwa pale lazima itafsiriwe katika lugha hizo zote, itafsiriwe kwa Kiingereza, itafsiriwe kwa Kifaransa na Kiarabu. Kwa hiyo itakuwa na Kiswahili na Kireno. Tumefika hapo tulipofikia. Ninashukuru Mungu, alhamdulillah, jitihada zetu zimezaa matunda. Nafurahi sana ninaposikia kwamba sasa serikali inataka na lugha hii sasa ifike kwenye Umoja wa Mataifa. Selemani, hili endeleeni nalo. Nimewadokeza ili mjue kwenye yale mashirika ya kimataifa yale, pamoja na kwamba wameitambua moja ya lugha, lakini mchakato wake ndio huo. Unapotaka itumike kwa ukalimani, kwanza wewe mwenyewe lazima ugharimie. Ukiwa hutaki kugharimia, hakuna kupata bila kutoa. Ndugu zangu, hivi diwani tunaizindua sana wakati gani? Ala, maana nani ameambia tutazindua sijui diwani hapa. Kwa hiyo leo tutazindua diwani mlioiandika kwa pamoja. Ni faraja iliyoje kuona kwa wakazi kwa kazi za watunzi zaidi ya 20 kutoka WAKITA na wengine kutoka nje ya WAKITA, akiwemo nguli marehemu mzee Andanenga Sauti ya Giza, zikijumuishwa katika diwani hii. Hii ni hatua muhimu sana kwa taaluma ya fasihi, kwani inaongeza marejeo katika maktaba zetu. Aidha, ni dhahiri kuwa endapo mradi huo wa kuandika vitabu ukiwekewa mikakati madhubuti, itakuwa chanzo kingine cha mapato kwa jumuiya yenu, kwanza kwa jumuiya, lakini pia kwa wale ambao mnawatengenezea mazingira ya kuandika. Wameandika na wao wanapata, na jumuiya yenu nayo inapata chanzo kingine kizuri cha mapato. Hivyo naomba mpokee pongezi zangu za dhati kwa kubuni wazo hilo. Kipekee napenda kumpongeza Bi Filieda Sanga, hatimaye hakujaliwa kuja, ambaye nimeambiwa ndiye aliyetoa wazo la kwanza la kuwa na diwani hii. Nimefurahi kuona ninyi WAKITA wenyewe mmemtambua na kuthamini mchango wake, kama ambavyo vijana wa siku hizi wanasema mmempa maua yake. Siku hizi misemo inakuwa mingi. Hii misemo haiharibu Kiswahili, sina matatizo nayo. Mimi napo tatizo pale madhumuni mnapogeza kwa dhumuni, hapo sioni raha. Habari inapokuwa habari, alafu watu wetu wana tatizo sana la